Tumekwisha shuhudia timu mbili ambazo zinatoka Tanzania kwa maana ya Simba lakini pia Young Africans zikitinga hatua ya robo fainali mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo si story tena kwa sababu sisi ndio taifa pekee ambalo limeingiza timu mbili mpaka sasa kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la kujivunia kweli kweli. Lakini vipi kuhusiana na performance za timu hizi pengine katika michezo yake ya mwisho? Tumeshuhudia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Simba akiibuka na ushindi mnono mabao 6-0, lakini Young Africans Cairo International Stadium kule Egypt ama Misri amepoteza bao 1-0. Kuelekea katika michezo yao ya robo finali, kwa performance ambazo wamezionyesha, nini matarajio ya wengi? Ni muda wa kupata uchambuzi yakinifu, na hapa tupo na Nasri Khalfan, yeye atuambie kwa upande wake kwa kile ambacho amekishuhudia kwa timu hizi mbili, anatarajia nini cha mno na nini cha kutuambia. Mimi naitwa Jadu, picha nakupa Jackie Key Voice na hii ni Ayoma Media. Karibu tuzungumze na Nasri. Nasri, uko sawa sawa?
Safi, alhamdulillah.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah.
Nasri, tuanze na Simba, tuanze na Mwananchi
Wewe tu.
au tuanze na yule ambaye alicheza mechi ya kwanza kwa maana ya Young Africans Cairo International Stadium. Matarajio ya wengi yalikuwa Young Africans pengine anakwenda kutalii ama anakwenda kutembelea mapyramids kama ilivyokuwa inaelezwa mwanzo. Baadaye akaja Ally Kamwe akasema wanakwenda kupambana, wanataka wamalize nafasi ya kwanza. Manake ile mentality ikabadilishwa sasa, Young Africans anakwenda kutafuta alama tatu ama moja, lakini isivyo bahati anapata alama sufuri kwa maana anapoteza mchezo. Performance ya Young Africa ulivyoitazama mbele ya Al Ahly ugenini haikupi hofu kuelekea michezo ambayo inakuja mbeleni kwa maana ya robo finali? Ulionaje Young Africa kwa ujumla kule Cairo International Stadium?
Hainipi hofu na ni kwa ajili ni mchezo ambao ni kama wa kukamilisha ratiba. Timu zote mbili zilivyokuwa zinacheza zilikuwa zinacheza huku zikiwa najua akilini mwao tayari wameshaandaa hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ilikuwa haiakisi moja kwa moja ule ushindani ambao Young Africans wataenda kuupata kwenye hatua ya robo fainali. Na ndio maana Ahly licha ya kuwa nyumbani lakini hawakupush sana hivyo, hususan kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kidogo ilikuwa naona wamepush kiasi fulani, tena sio kwa level hiyo. Kwa hiyo timu zote mbili ziliingia uwanjani zikiwa zinajua tayari zishakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo mentality ya timu zote mbili hazikuwa ni ile kwamba ya kupush sana. Yanga si kwamba alikuwa na mchezo mbaya sana ama mzuri sana, ulikuwa ni wastani tu. Kuna baadhi ya chance pia waliweza kuzitengeneza, mfano chance iliyotoka upande wa kushoto ilimkuta Gwede kwenye nafasi nzuri, hakuweza kuitumia. Ule upande ambao alikuwepo Lomalisa pamoja na Pacome, Young Africans walikuwa wanatoboa kule sana, lakini kwenye box ya Al Ahly kulikuwa hakuna idadi ya wachezaji wa kutosha kwa upande wa Young Africans, kwa hiyo ikawa ni ngumu wao kuweza kupata magoli. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani tu kama ya kukamilisha ratiba.
Walirelax sana.
Yes, yeah.
Okay, sawa sawa. Niambie kwa upande wako ulivyoitizama Young Africans katika michezo hii ya hatua ya makundi, performance yao kwa ujumla mpaka hivi sasa.
Imekuwa nzuri sana, imekuwa nzuri sana, haijalishi mechi ambazo wamecheza nyumbani ama away, mechi zote wamecheza kwenye performance ya hali ya juu sana, na nafikiri hiyo confidence wanaichukua kutoka kwa coach wao Gamondi kuelekea kwenye mechi dhidi ya Ahly ugenini. Uliona interview ambayo aliifanya, alizungumza kwamba haijalishi kwamba wapo ugenini, haijalishi wanacheza dhidi ya nani, watakachokifanya wao ni kuonyesha personality zao, kuonyesha uwezo wao, na ndo mara nyingi Young Africans kitu ambacho wanakifanya, haijalishi matokeo ambayo yanatokea, lakini performance ya timu yao itakuwa nzuri sana. Kwa ajili Gamondi si coach ambaye ataenda ugenini alafu labda kama anakutana na mpinzani mgumu basi aseme apaki basi. Atajaribu kushambulia. Young Africans ni offensive team, ni attacking team, timu ambayo inapenda zaidi kushambulia. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo wana line up timu yao ina wachezaji wengi sana ambao ni offensive zaidi, wachezaji ambao wanawaza kushambulia zaidi. Na uzuri ni kwamba wachezaji wachache ambao ni wazuiaji lakini wana uwezo wa kuifanya hiyo shughuli ya kuzuia vizuri sana. Mfano Ibrahim Bacca ana uwezo wa kucover distance kubwa, atazuia eneo kubwa, mipira ya hewani atafika kweli. Dickson Job mahesabu yake, Khalid Aucho. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina performance nzuri kwenye Champions League. Nafikiri kwenye mechi zote sita angalau unaweza kusema mechi ambayo hakuperform kwenye level ile ni kwenye mechi dhidi ya Ahly juzi, labda kidogo, na mechi ya Belouizdad ugenini, lakini Hata ukichukua kile kipigo cha goli 3-0, ukitaka kujudge tu ile performance, Yanga alikuwa na mchezo mzuri sana, lakini alishindwa tu kuzuia counter attack za Belouizdad. Kwa hiyo performance yake kiujumla kwenye group stage imekuwa nzuri sana.
Sawa sawa, licha kuwa na performance nzuri, pengine watu wengi wanaona na mimi pia kama naona hivyo, utaniambia kwa upande wako kama Yanga anakubali kufanya makosa mengi sana sasa katika eneo lake la ulinzi. Tumeona hata juzi mchezo ambao ulitamatika, Joyce Lomalisa Mutambala alipata hadi kadi ya njano kana zile slide tackles hapa na pale, na alifanya makosa mengi, ni kama Al Ahly ameshindwa kuyatumia tu. Kwa upande wako makosa ambayo anafanya Young Africans haya, kwa upande wako unayaona vipi?
Yanga ni kweli kuna makosa ambayo wanayafanya na ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Ni ngumu sana kuitengeneza na sidhani kama kuna mtu ambaye ameshawahi kuitengeneza timu ambayo haina makosa kabisa, kwamba ni perfect 100%. Ni ngumu sana. Yanga jinsi ambavyo wanacheza, wanafikiria zaidi kushambulia. Wakienda kushambulia wanapeleka idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye eneo la mpinzani wao. Mara nyingi wachezaji ambao wanabaki nyuma ni wachezaji watatu tu, masenta back wawili pamoja na kiungo mzuiaji mmoja Khalid, watatu ambao wanakuwa wapo naro hivi katikati ya uwanja au pembezoni wide kunakuwa kupo wazi sana. Matokeo yake waicheza na timu ambazo zinatumia counter attack na zitaamua kutumia hiyo space ya pembeni, manake moja kwa moja kutakuwa kuna ulazimikaji wa wachezaji ambao wapo kwenye eneo la ulinzi kucover distance kubwa. Na kama unalazimika kufanya kucover distance kubwa, saa nyingine tackling ambayo utaifanya ama saa nyingine utaamua kucheza rough kwa makusudi tu ili kuto kuruhusu timu yako kuwa kwenye situation mbaya. Kwa hiyo ni kweli wamekuwa na hayo matatizo, lakini ni matatizo ambayo tactically yanaongeleka. Kuna baadhi ya timu zinafanya makosa ambayo hata kuyazungumza ile tactical labda ni kwa ajili pana hichi na hichi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo matatizo ambayo Yanga wamekuwa nayo kwangu mimi sioni kama ni tatizo kubwa sana kwa ajili ni hapo kitactical zaidi, ni matatizo ambayo yanazungumzika.
Okay, tumalizie kwa upande wa Young Africa. Expectation ya wengi inakuja hapa baada ya kuelekea hatua robo finali. Nini unakiona kwa upande wa Young Africans? Je, akiletwa na yoyote wewe huna hofu yoyote kutokana na performance yake?
Sina hofu, lakini kuna wapinzani wengine ukutana nao kidogo una appreciate kwamba mtihani ambao labda timu zetu kutana nao ni mgumu, na kama labda kuna timu ikutana nayo alafu kama utafanikiwa kuitoa, manake wewe una sifa ya kuwa bingwa. Mfano mtoe mtu kama Sundowns, mtoe timu kama Ahly, hizo ni timu mbili ambazo zinapewa nafasi kubwa sana kutoa ubingwa. Ukifanikiwa kukutana na mtu kama huyo alafu ukamtoa, manake ume make statement kwenye tournament kwamba wewe una sifa ya kuwa bingwa kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo kwa timu zetu zilipo, sidhani kama tumefikia hatua ya kusema yoyote aje, kwamba yoyote tuna uwezo wa kumtoa. Kidogo kwenye club za wenzetu kuna club ambazo zinaonekana kiubora zimetuzidi sisi kiasi fulani.
Nikushukuru sana Nasi.
Shukrani na wewe.